Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tumekuwa na wiki ya utumishi wa umma, maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma kuanzia tarehe 17 mpaka leo tarehe 21. Na katika wiki ya utumishi wa umma mwaka huu, Mamlaka ya Mawasiliano tumeadhimisha kwa kutoa huduma za usajili na uhakiki wa laini za simu kwa njia ya biometria. Na tuliyagawa maadhimisho yetu katika sehemu mbili. Siku mbili za mwanzo tumeadhimisha katika chuo cha uhasibu Arusha, na siku tatu zilizofuatia tulikuwa hapa viwanja vya stendi ya Kilombero. Kwa ujumla, maadhimisho yetu yamekuwa na mafanikio makubwa. Wananchi wengi wamejitokeza kuhakiki au kusajili laini zao kwa njia ya biometria. Lakini pia tulikuwa na maafisa wa NIDA ambao pia walikuwa wanatoa huduma kwa wananchi kwenye suala la vitambulisho vya utaifa ama vitambulisho vya NIDA. Kwa ujumla tunazo takwimu hadi sasa za wananchi ambao wameweza kusajili laini zao kwa njia ya biometria. Kwa watoa huduma wote ambao tulikuwa nao katika hivi viwanja vya stendi ya Kilombero, wananchi ambao wamechukua fomu kwa ajili ya kupata vitambulisho vya uraia ama vitambulisho vya NIDA ni 4757, lakini laini zilizosajiliwa kwa njia ya biometria ni 2073 na laini mpya zilizouzwa ama kusajiliwa ni 417. Kwa hiyo kwa ujumla zoezi limekuwa na manufaa makubwa, na kama mnavyoona wananchi wameendelea kujitokeza. Hata hivi ambavyo tunahitimisha zoezi, bado wananchi wengine wameendelea kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupata hizi huduma. Mwitikio ni mkubwa kama mnavyoona, wananchi bado ni wengi na wengine wengi wanatuomba kwamba tuendelee kuwa hapa Kilombero kuendelea na hii huduma ili kusudi tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi. Lakini baada ya pale wananchi wanaweza wakaendelea kupata huduma. Kama mtu anahitaji huduma ya kusajili laini kwa njia ya biometria, aende kwa mtoa huduma husika. Watoa huduma wako katika maeneo mbalimbali, wana ofisi zao ziko maeneo mbalimbali hapa mjini, lakini pia wana mawakala ambao wako kwenye maeneo ya wananchi ambako wanaweza wakaenda wakapata hizo huduma. Lakini kwa upande wa NIDA pia, mwananchi ambaye anahitaji kupata huduma ya kujua namba yake ya utambulisho wa NIDA ama kupata kitambulisho au kuchukua fomu kwa ajili ya kuanza mchakato wa kupata kitambulisho, basi tunawashauri waende kwenye ofisi husika za NIDA.
Naitwa Tadayo Ringo, ni mkuu wa kitengo kinachoshughulikia huduma ya walaji au watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano ya Mamlaka ya Mawasiliano. Tumeshiriki pamoja na ofisi yetu ya kanda ya kaskazini katika kuadhimisha hii wiki ya utumishi wa umma. Kama mlivyoona, tuliweza kuwa pamoja na watu wa uhamiaji hapa, wameweza kuwahudumia wananchi. Watu wa NIDA wamekuwepo hapa kuhudumia wananchi. Watoa huduma wa mitandao yote walikuwepo hapa kuhudumia wananchi, na kama alivyotoa takwimu mhandisi, kwa kweli tumefanikiwa kusajili watu wengi kwa idadi hiyo ambayo aliitaja. Tuzingatie tu kwamba zoezi hili linaendelea katika ofisi za taasisi husika. Ukienda NIDA utapata huduma, uhamiaji utapata huduma, kwa watoa huduma wa mitandao ya simu pia utapata huduma kama ambavyo zilikuwa zinatolewa hapa. Hapa tulifanya kituo kimoja kwa wote ili tuweze kuwahudumia wananchi kama sehemu ya kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma hapa nchini. Tunawashukuru wananchi wa Arusha waliojitokeza kuja kuungana nasi, lakini pia hasa wale waliokuja kujiandikisha kusajili laini zao kwa njia ya biometria, na wale ambao wameendelea kujisajili kwa NIDA, watakapopata namba zao basi waje wajisajili kwenye mitandao husika kabla ya mwisho wa usajili ambao Kwa pamoja tulitangaziwa itakuwa mwisho wa mwezi wa mwaka huu. Kwa hiyo tujitahidi wananchi, tujitokeze, tutumie fursa hii kusajili laini zetu za simu ili tusikutwe na adha ya kufungiwa baada ya mwisho wa mwaka.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.